Kulingana na mpango wetu, mikakati iliyopo, tumekuwa kampuni ya kwanza Tanzania kwa uwekezaji wa pamoja, hii tunaita closed ended investment company, kuwekeza kwenye soko la hisa la Nairobi. Kama ilivyoeleza, tumeweza kununua hisa makampuni kama Safaricom, Equity Bank, KCB, BAT Kenya na Bank of Kigali. Kwa hiyo unaona tumeanza kujitanua, na kama alivyosema profesa kwamba sasa baada ya kupata hizi right issue, hela tutakazopata tujitanua zaidi tuweze kuenda kwenye masoko mengine ambayo tunaweza kupata faida zaidi. Kampuni imedhamiria kupanua wigo wa uwekezaji kwa kuwekeza kwenye hisa za makampuni ambayo yamejiorodhesha kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kwenye Afrika Mashariki pamoja na nchi za kusini mwa Afrika. Hilo ndo dhamira yetu ya baadaye, na kwa hizo pesa tukazozipata tutakuwa tunawekeza kwenye maeneo hayo. Ili kufikia malengo yetu, ni muhimu kwamba tuwekeze katika maeneo mbalimbali ya aina mbalimbali nchini Tanzania na masoko mengine makubwa ambayo nimesema huko East Africa yote, na bahati nzuri masoko ya East Africa yamefunguliwa pamoja na nchi za SADC. Hii ndio sababu tumeonyesha kwamba wanahisa, tunawakaribisha wanahisa wetu waweze kushiriki kwenye zoezi hili la kununua hisa hizi stahiki au tunaita hisa za upendeleo, ili kuweza kupata hizo hela tuweze kuingiza kwenye masoko hayo. Tumelenga kupata shilingi bilioni 10.58 na tuna uhakika hili zoezi litafanikiwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wanahisa. Bahati nzuri hizi hisa zimetolewa tu kwa upendeleo kwa wanahisa, maana yake mwe tayari kusubscribe tuweze kupata hizi hela tuweze kuendesha kampuni yetu tufanikiwe zaidi.
Mnamo tarehe 3 Novemba, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana iliidhinisha waraka wa matarajio wa TCCIA Investment kuuza hisa za upendeleo milioni 72,957,660 kwa wanahisa wake kwa bei ya shilingi 145 kwa kila hisa, kwa uwiano wa hisa moja mpya kwa kila hisa alionayo mwekezaji. Yaani hiyo tunasema kwa Kiswahili tunasema on a one to one basis. Hiyo ni kwa Kiswahili. Idhini imetolewa na CMSA baada ya TCCIA Investment kukidhi matakwa ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 73, 79 ya sheria za Tanzania, lakini kuna miongozo ya masoko ya mitaji na dhamana ya utoaji wa hisa za upendeleo, yaani Capital Market and Securities Capitalization and Right Issue Regulation. Kwa mantiki hii, kwa kuwa mamlaka imetoa idhini, maana yake ni kwamba kampuni ya TCCIA imekidhi vigezo vya kisheria, kanuni na miongozo yote ambayo imetolewa na mamlaka. Mchakato wa kuidhinisha mauzo ya hisa unahusisha taasisi mbalimbali na zimekwisha semwa na watangulizi wangu, ikiwa ni pamoja na iTrust Finance Limited pamoja na Endox Law, mkaguzi wa taarifa za hesabu Auditors International. Ninatambua kwamba kazi hiyo haikuwa ndogo na rahisi, lakini mmeweza kufanya kazi yenu vizuri na kufanikisha hatua hii kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa, na hivyo kuweza kupata idhini kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Hongereni sana kwa hatua hii. Kwa ustawi wa kampuni pamoja na ukuaji wa sekta ya fedha na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ninawatakia kila la heri kampuni ya TCCIA katika mauzo ya hisa za upendeleo kwa wanahisa, na ninaomba kuwa mauzo haya Yafanyike kwa mafanikio.
Umekuwa mkubwa sana, tunashukuru. Kuna watu ambao tayari wameshatutafuta. Kwa njia ya teknolojia ambayo sasa hivi inaenda vizuri, watu wameshaanza kujirudia, hata wale ambao tulikuwa hatudhani kama wataweza kutufikia. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa, lakini pia bado kuna watu ambao wameshindwa kufikia kutokana na kuwa namba zao za simu zimebadilishwa, namba zao za simu hazipatikani tena siku hizi. Lakini tunawaomba kwa platform kama hii tunaweza kuwafikia, na tunawaomba waweze kuendelea kututafuta kwa sababu kuna hisa zinazoendelea, na mwisho wa ugawaji wa hisa hizi za upendeleo itakuwa ni tarehe 1 Disemba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.